Tamu asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Yana furaha hata huzuni, yote ndani ya ndoa. Yana furaha, yana huzuni, yote ndani ya ndoa. Yeah.
Unaenda wapi?
Mai, nilitamani niweze kufika kwenye familia, maana usiku kucha nilikuwa hapa. Kwa hiyo ni muda wangu sasa wa kuweza kufika kwenye familia.
Hamna. Mimi sipendi hivyo.
Kwa nini sasa?
Napenda ubaki hapa.
Sasa usiku kucha mama, baada ya dakika 2 tumo, baada ya dakika 2 tumo.
Kwani umelizika? Kwani umelizika?
Tu ni kwa sababu ya majukumu, na ndio maana nilitamani kwamba angalau kwanza niende, angalau niweze kupambana tupate hela ya matumizi. Sawa. Maana tukikaa hapa tutakula nini mama?
Wewe nipe nikitosheka unatoka unaenda.
Kweli
Ila mpaka nilizike.
mpaka sasa hivi sijui nilikuwa nimechelewa wapi, na nisijue aliyekufunda ni nani, maana sio kwa mabaya unayonipatia, ila angalau nilitakiwa angalau nifike hata kwenye familia nimuone hata mke wangu na mtoto wangu.
Hata mimi ni familia. Maana ukiwa na mimi kila ukikaa ni familia. Kwa nini? Kwani mimi sio mwanamke?
Wewe ni mwanamke na ndio maana niko hapa.
Yule kule kanizidi nini?
Kwa hiyo umekasirika?
Yule kanizidi nini? Kila nikikaa na wewe maneno mawili la tatu mke wako.
Kwa hiyo haujisi?
Yaani ana kitu gani labda hicho nizidi?
Ninaamini kwamba wewe ndio umemzidi na ndio maana nimetoka kwake nimekuja kwako.
Mbona unamtaja taja?
Basi ninaomba unisamehe.
Lakini usirudie, mimi sipendi.
Sawa. Kweli.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu.
Napita bwana.
Baba we, wapi? Hapo utoki. Subiri niongee nimalize, nitakuruhusu upite njia nyeupe.
Sasa ongea nini?
Yaani mimi ningejua baba, nisingeungua na jua. Upo? Kalinga.
Ndio.
Una akili kweli wewe?
Na ndio maana natembea. Potezeana muda zima shida nini?
Kwani wewe una haraka ya nini?
Nataka kwenda kuchukua ufuta wangu huko, kuna wateja wengi afu muda ushabakia mchache, msimu wenyewe unaisha huu.
Yaani mimi mwenyewe hapa kwa jinsi kitendo ulichonifanyia, mimi mwenyewe hapa nitasimama kama ufuta. Yaani wewe, yaani usijisahau. Naweza nikakujazia nzi hapa, wewe mwenyewe ukajuta umefuata nini.
Hizi za nini babu?
Jamani, nampenda Kalinga mnunua ufuta. Yaani mwaka juzi umekuja ukamgaragaza mke wa Mahela kwa bahati mbaya au nzuri, dada watu hivi. Mwaka jana tena unarudi ukanikuta mimi, ukanigaragaza, ukapita. Baba unaijua mitaa, ukachapa zako kibati. Umeniacha mimi hapa. Hapa ulizani nitakufa au nitafubaa? Umeenda huko hata kunipigia simu, kunitumia meseji, bwana vipi, sijui nini na nini. Kwa sababu umemaliza shida zako ndio kaamua upite. Si ndio? Sasa wewe tena unisikilize kwa makini, tuliza uondonga wako chini, au kifupi tuliza boga lako hilo. Tena unisikilize kwa makini. Wewe siku zote unaniona mimi mtoto, si ndio? Mimi mtoto eh? Sasa huo utoto wangu ndio utakutunzia wewe heshima yako. Taarifa baba ninazo, yani kifupi taarifa ziko hapa. Umenielewa?
Endelea kuongea.
Kwa hiyo sasa Usimkondeshe mbaba watu kukulelea mtoto wako. Nenda kafate damu yako ipeleke huko kwenu, sijui ndio mnazikia ufuta umo umo, kamchanganye yule mtoto. Kamtoe mtoto wako baba. Da mbali nauli nasumbua. Kijiji hichi chote kinajua kuwa yule mtoto ni wa kwako. Ndio maana yani baba la watu sasa hivi limechanganyikiwa. Hajui apite wapi. Kila atakapopita yule mtoto, mtoto yule amnunua ufuta. Yaani pua ile lilivyokaa hivi, mijicho hiyo kama migongo, misikio na lidomo na utembeaji wako hivi kabata mzinga. Baba vile vile.
Na maana kwamba ile unayozungumza kwamba mtoto yule ni wa kwangu ni la kweli ndani yake.
Ni la ukweli na tena namaanisha. Ila ndugu yangu hauna akili ya kujiongeza. Ni mwaka huu si umekuja hapo kununua ufuta? Utaacha kununua ufuta, utaninunua mimi.
Ingia kwenye roba nikupime mzani kama inawezekana. Zako bwana.
Inawezekana, mimi ndo mtoto wa PK baba. Pita.
Kaa, hebu kwenda zako bwana.
Umalaya tu kuoga.
Kwenda zako bwana.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu.
Mai. Mai. Abe. We Mai wewe.
Be.
Vipi za hizi ndani?
Poa, vipi?
Bado umelala?
Nimelala mwenzio, vipi lakini?
Sasa shoga yangu saa 7 hii. Eh?
Ndio ndo nimeamka sasa hivi hapa.
Shoga unalala gani? Au bosi mwenzetu? Eh.
Udugu. Hicho cho ulichokuwa nacho nimelizika nacho. Nitafikiria wewe maskini mpaka lini?
Umelizika na kipi sasa? Umelizika na kitu gani?
Si unajua tena mambo yetu.
Au kwa niambie mambo gani?
Yaani hapo sasa hivi katoka shemeji yako. Yaani sijui kama mjapishana njiani hapo.
Shemeji tena basi nibishana na mtu uko njiani.
Basi mmepishana njia. Maana katoka sasa hivi. Nimepata mwanaume mwenzio. Hey!
Mwanaume huyo nani shoga yangu uliopata wewe?
Mkaka handsome boy, yani ukimwangalia mwenyewe unampenda. Ni mzuri. Yaani ana rangi fulani hivi. Hey! Yaani utapenda.
Huyo muhindi au?
Sio muhindi, ana karangi fulani hivi.
Eh. Rangi gani?
Eh!
Wewe nipe uchachu na wewe.
Kuna ile mkaka ndio unafahamu.
Mahela. Kwa ndio namfahamu.
Dada akatoka hapo sasa hivi.
Shoga yangu wewe. Si mwanaume wa mtu yule.
Dada la mjiwe. Cha mtu ulio na mtu, kutu yake chuma.
Na kweli.
Cha pekee kwa kaburi dada.
Kwa hiyo ndo unajinadi naye shoga yangu.
Sina baya.
Dada uogopi kulogwa wewe.
Hey!
Pongwa hii dada.
Mimi mwenyewe hapa hapa udugu. Siogopi dudu wala mende.
Kwa hiyo yule ndo alokuchosha yule.
Hey! Yani usiku kucha mpaka saa hizi hapa.
Alikufanya uwe mwepesi. Ah, hiyo lazima uchoke.
Yaani ila panaona mwepesi.
Wacha hayo.
Nakuuliza Rebeka, mimi ni mtu wa kula mabaki. Kwa hiyo mabaki ambayo mtoto ameyachezea chezea ndio nakuja kuniletea kwamba mimi niweze kula kama mume wako. Umemchoka mume wako, si ndio hivyo?
Hapana, sijakuchoka.
Bali
Nakupenda sana. Lakini jana ulikuwa haupo na hata simu hukunipigia. Ndio maana leo nimeandaa chakula umerudi.
kwa hiyo mimi kutokuwa hapa jana au kulala nje jana inakuma nini au ina shida gani? Nakuuliza, kuna shida gani?
Abidi kujua wajibu wangu, kwa sababu nisipojua uko ukipatwa na majambazi uko ukiuliwa.
Na mtoto ananipigia kelele. Kama ni kumnyonyesha mnyonyeshe. Anapiga kelele. Nataka nitulie. Wanawake wanaojitambua wanaandaa mazingira ya kuandalia waume zao chakula. Sio haya mabaki mabaki, mtoto amesha paraza, ameweka vidole, ameweka nini, ameweka mchanga, ameweka nini, alafu ndo nakuja kuniletea, mume wangu, sijui nimekuletea chakula. Naomba usinisumbue. Naomba usifanyeje? Usinisumbue.
Lakini mume wangu, nisikilize nikwambie, lakini kitendo ulichokitumia sio kizuri. Umeenda umelala huko hata simu hujanipigia. Utalalaje kitandani?
Kwa hiyo sasa hivi unanizuia hata kuingia ndani ya nyumba yangu, si ndio?
Yaani wewe sasa hivi unanizuia nisiweze kulala, nisiweze kupumzika, si ndio?
Jana
Tangu lini? Kwa misingi gani? Ndivyo ulivyofundwa?
basi nisamehe mume wangu kama nimekukosea.
Ila shoga kama ni kwa staili yenyewe hiyo. Ah, mimi ndoa inipitie huku.
Amna, unavumilia.
Yaani mimi ndoa ipita huku inapita huku.
Amna.
Sitaki kuolewa. Kwa staili yenyewe hiyo. Ah we.
Hivi Feti?
Mwanaume yani katoka kwa mwanamke, anaenda kwa mke saizi asubuhi. Mimi moyo wangu kwanza sina. Sina kaba.
Feti.
Anija asubuhi. Ah, shinga kama anatoka nayo.
Asija kuondoka na shingo yako.
Yaani yule ushamkuta. Sio rahisi kuondoka shingo, naondoka nayo kwa sababu nguvu hana. Usi ushamchosha yeye, saizi ndo anatoka hapa kwako anaenda kwa mke wake.
Feti, sikiza nikwambie.
La we. Mimi nakwambia moyo sina.
Hivi Feti, ukiniangalia mimi na mke wa Mahela, tunalingana?
Ah, mfanani hata kidogo.
Tunafanana?
Hata robo shoga.
Yaani yule dada hata kufa kwenye shida, huyo mwanaume atamwekaje?
Ya shoga nakwambiaje ndoa kama ndoa yenyewe ndio hivi ndoa, yaani mtu unaolewa ndoa yenyewe unakutana na bwanga bwanga hivi.
Dada, mimi mtoto wa Kizigua. Ukiniangalia, unanionaje? Yaani ukiniangalia tu kwa macho, yani kabla hujafika huko ndani.
Shoga yangu uko vizuri.
Hapa nje tu.
Mungu kakuumba.
Ah.
Sasa alitumia kukushusha. Shoga ugwadu wewe.
Udugu wangu ndo hivyo. Maana ananipa vitu yule kaka. Yaani nikimwambia tulia, anatulia. Yaani humu tu nikimpeleka huko nampeleka huko, ananipeleka huko, ananipeleka huko.
Uacha.
Yaani yule kaka sio katokea wapi.
Lakini mwenzangu mimi nakwambia anayaweza.
Yaani ana mambo dada. Anayaweza ndani.
Mtaalamu baba. Tafika enda VETA kana kusomea huko.
Yaani humu tu. Humu tu.
Hey! Sipati picha ilikuwaje hapo? Shoga utarogwa wewe.
Udugu wangu siogopi kulogwa. Yaani Feti hapa tutauana, lakini yule bwana simwachi hapo. Yaani upo kwenye damu kabisa, nikifumba macho namuona, nikisinzia huyo
Mapenzi ya Kihindi haya.
dada we, nimemng'ang'ania hapo ndo katoka saizi.
Ukinywa maji mara kwenye glass.
Mume wangu, amka nikuulize.
Unaniuliza nini?
Jana ulikuwa wapi hata simu kunipigia hujanipigia?
Mimi si nimerudi hapa nyumbani. Nimekuja na makovu. Unaniona kuna kovu lolote? Nina kovu?
Hapana.
Naomba maswali yasiwe mengi. Hapa ni nyumbani kwangu, sio kwenye kituo cha polisi. Umenielewa?
Kuuliza ni wajibu wangu kujua. Jana umeondoka hata simu kunipigia na kuandalia chakula leo hutaki kula.
Kwa sababu kuuliza. Kila sehemu nitakapokwenda niwe na kutaarifu.
Basi aishi. Kama nimekukosea ama nimekukwaza, naomba unisamehe. Nikuandalie chakula, lakini tabia uliyoitumia mume wangu sio nzuri.
Shut up.
Ila shoga yangu kilichonileta hapa. Tuzo tukisimani.
Yaani sasa hivi
Na ulivyochoka ila ninavyokuona.
nilivyochoka yule kaka.
Alivyokuchosha.
Yaani hapa kwa jasho.
Moyo mwepesi.
Yaani lo burudani.
Kila kitu kimelainika.
Kimelegea, nakwambia hapa sina nafasi. Katoka kidogo akirudi umo tu.
Hiyo chakula sasa. Iko.
Na sikiza nikwambie Feti. Mkiwa watu, yani watu mkiwa wawili mnapendana. Uchoki, yani mtakesha mtashinda hata uchoki udugu wangu.
Basi shoga yangu mimi nisikuchoshe. Upo. Nisiendelee kukuchosha. We kaa jipange, msubiri bwana wako. Mimi mwenzio.
Tena ndo.
Niko kisimani.
Yani hata akipita hapo roho yangu
Moyo yani ukajaa kwenye moyo.
Yani kajia hapa yule mkaka.
Shoga yangu mimi
Wewe ukimwangalia unamwonaje? Muonekano wake tu. Ukimwangalia.
shoga yangu mimi mwenzio kwa vile sina hisia naye, sina mapenzi naye.
So hisia Feti, achana na hisia.
Namuona tu kawaida. Namuona tu kawaida.
Ukimwangalia tu hata akitembea mwendo wake hivi. Wewe mwenyewe unapenda.
Sio unakuwa na mtu mahusiano jitu likiwa linatembea linakurupuka.
So shoga yangu umenishinda tabia. Hongera yako. Ila kuwa makini tu na huyo mwanaume mwenyewe mwanamke kaja kusiku akija kukugundua unatembea na mumewe.
Simuogopi. Yaani simuogopi huyo mke wake.
Watu kukuchana chana wewe.
Ha? Na mimi nisimchane chane namuogopa.
Wewe mwanamke mtata yule.
Kwanza anachana chana. Anaichana chana Mahela yuko wapi? Bebi wangu. Hey.
Muda huo mara yako ana muda huo.
He?
Nguvu hizo anazo, muda kashakutwa.
Dada. Nguvu atazipata tu. Yaani amwache mimi ananipiga mke wake.
Hey, jidanganya.
Hata kama simuwezi, najua Mahela yupo atanitetea. Alafu simuogopi yule. Aje nizidi kanizidi nini? Ukiniangalia.
Basi sawa shoga yangu, jamii ni zangu huko kisiwa, maana nachelewa, maana unajua tena maji ya jioni sina kuoga.
Naelewa udugu wangu mimi mwenyewe nakuja huko huko.
Unakuja saa ngapi wakati una kazi? Kwa heri.
Ai.
Kwa heri shoga yangu.
Hapo.
Ila kwa heri.
Eh. Ila nini feti nayo nazingua?
Ah, yamenishinda tabia nakwambia.
Aya bwana, baadaye mimi nakuja huko huko.
Sawa.
Ai.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu.
Safi. Kukuita kwangu hapa. Sio kama nakuhitaji au nakuitaka, kwa nishachana na wewe. Nataka tu nikupea kwako.
Kwanza hamna kunipotezea muda kwanza.
Nyinyi wanaume wapongo, si nyinyi mpoje? Yaani mnaweza kukaa hapa mkiona tu mgeni kaja hapa, mwanamke. Hey, mtaona wote hao walio hapo kijijini hapa hawafai.
Umemaliza?
Sijamaliza bado, nisikilize.
We muda wote wanipotezea muda, kumbe unataka uzungumze masuala yako haya.
Yaani mna tafikiri, yaani mnapapana tafikiri nyinyi mamwewe vipi kwani? Yaani nyinyi mnatusahau hata sasa ambao tulizaliwa hapa kijijini. Akija mwanamke mweupe hapa, na sisi wengine weusi kama matairi. Ah, hatuonekani. Sio unatamba wewe.
Hey.
Una mai wako mwenyewe.
Sasa kumbe nini?
Nyonga mkalia ini. Umekalia lipi?
Umemaliza?
Sijamaliza bado nimekwambia. Wewe una haraka gani kwani?
Nimekuzoea wewe ni mtu wa tabasamu. Sura yako inakuwa na mvuto. Lakini sasa unavyokuwa unanona hivi mama, sikuelewi unajua.
Najisikia tu vibaya.
Jisikie vibaya. Labda shida ni nini?
Sipo sawa. Mwili wangu haupo sawa.
Kweli. Chakudeka wangu, mai wangu. Nini shida? Nimekosea? Bali.
Nahisi kama nina mimba.
Wow. Mjamzito?
Ndio.
Sasa mai, yani hilo ndio jambo ambalo linakufanya uweze kusononeka, uweze kughadhabika, uweze kununia. Si unajua kwamba hiyo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inakuwa mix color, nyeupe nyeusi.
Alafu ukitoka usisahau kuniletea udongo.
Udongo. Basi lisiwe jambo la kusononesha. Mimi nipo kama baba, nasimama kama baba. Ninaomba unipe nafasi na mimi ni enjoy. Uendelee kunipa mahaba kama ulivyokuwa umenizoesha bana.
Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Ladha ya ndoa ni tamu, asali yasingiziwa. Mimi mwenzenu nimeonja, yahitaji uvumilivu. Yana furaha hata huzuni, yote ndani ya ndoa. Yana furaha, yana huzuni, yote ndani ya ndoa.